Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na process ya kupata wanachama haitokei kwa siku moja. Ni process, una apply wanachama, unaendelea, na baada ya miezi 3 ndio unapata wanachama. Kwa kwanza unaanza kutumia club, lakini registration yako lazima uwe na kila kitu. Huwezi kuwa mwanachama wa club bila kuwa na picha, bila kuwa na copy ya passport, bila kuwa na details na permit yako kwenye faili zetu. Kwa mtu yote anayekuja lazima awe na vielelezo vyake viletwe viwe, kama hana vielelezo hata kuingia ndani ni ngumu.
Bila kujali ni Mtanzania au
Aha, yani raia hata kama ni Mtanzania anabidi alete kopi ya passport yake. Yaani zile tunaweka kwa ajili ya kumbukumbu zetu. Kwa mtu yote hapo ukimwona, ukiuliza yule, ukienda kwenye faili utakuta vielelezo vyake vyote. Yeah.
Na katika kipindi hiki cha mwezi huu tuseme, hamjapata watu wote ambao wamekuja kuomba wanachama wapya wa kigeni?
Wanachama kuomba uraia wanakuja kila siku.
Kwa kipindi
Sorry, sio uraia, kuomba wanachama wanakuja kila siku. Hamna tofauti. Kwa huwezi kusema jana walikuja unajua mtu fulani, leo mtu fulani. Tuna orodha. Wanaomba wanachama tuna orodha yao.
Na kwenye kamera, mlikuwa mna view kamera, kuna polisi ambao wanaonyesha wako hapa, na so far zoezi limefikaje?
Yeah. Tunaendelea. Tunaendelea.
ni nini?
Ushirikiano unaendelea na tunaendelea mpaka tutapopata msaada wote wa kwetu tutatoa kwa serikali na mpaka tupate mwisho ufumbuzi. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu apatikane. Sasa hivi tunajaribu kumpata ndugu yetu sio ambaye amepotea. Sasa tukianza kuongea vitu vingi ya hii taarifa ya polisi wanachofanya naye haitapendeza. Kama management sisi upande wetu ushirikiano tunaweza kutoa kama mwanachama amepotea, serikali ikitaka msaada wote kuhusiana na mambo ya upande wa maji sisi tunatoa, lakini zaidi ya hapo sisi geti ni mwisho. Nje ya geti hatuwezi kujua zaidi, lakini msaada wote ndio maana tuko nao leo na tuko nao hata jana walikuwepo na tutaendelea kuwa nao mpaka tupate
Je, mara ya
Kitu kingine
mmoja.
mwisho kuja hapa ni lini?
Nani asi mpaka niangalie hizo taarifa.
Kitu kingine ambacho ningependa kujua, mwanachama wenu anapotaka kuondoka hapa, anaondoka muda wowote au kuna muda ambao mnaruhusu kuweza kuondoka?
Yeah. No, ni muda ambao yeye atasajili anataka kuondoka.
Saa 12 asubuhi anaweza kuondoka.
Anaweza kuandika muda ambao anataka kutoka, muda wote anataka, mimi nataka niondoke asubuhi, ili mradi sababu sisi huduma ipo, anaweza kutoka. Yaani sisi hali ya usalama bado ipo kuanzia mwanzo, kila siku usalama wetu tunauangalia. Sasa hivi uwepo wa polisi upo kutokana na tukio lililotokea, lakini pia ushirikiano wa polisi kuwepo na kutokuwepo hapo mara nyingi ipo, wanakuwepo katika eneo letu.
Utofauti uliopo ni upi?
Ni mkubwa sababu wanakuja kuangalia, kupita baharini, kukagua, watu wanapita kukagua, na tunategemea kukagua hata kwenye maboti, kuingia ndani kuangalia, yote tutafanya. Kwa usalama sasa hivi ni mkubwa, tuseme sio usalama, uchunguzi ni mkubwa unaofanyika sasa hivi.
Kitu gani?